Ndugu yangu, mu maisha jipatie raha kama uko na ile uwezo. Juu maisha iko très courte, vitu biko naenda haraka haraka na haife kusababu shida, bikwazo, magumu zinajikreaka zo peke. Ile ni kitu hauwezi contrôler, mais raha ni kitu unaweza jipatia wewe peke. Ikala fasi moja, jikumbushe, quelle était la dernière fois wewe peke ulienda tu ukajuzia sucré? Ukaenda tu ikala tu fasi moja tu ukaikala ukasema, wanacha na mimi leo nijipatie pole. Tuachane tu hata na pombe. Kusema hata siku moja ulienda tu ukasema na bana mimi nende nijikulishe tu chakula ya bien. Hii franga ni mimi peke mimi najitafutia kayo. Au leo wewe unaipataka tu il faut ifanyie ya kufurahisha watu wengine. Est-ce que wewe unajifurahishaka? Kama furaha yako inakuwa mkujuzia kanguo, uza kale kanguo. Kama inakuwa mkuuza kakiato, uza kale kakiato, jifurahishe. Furaha imagine inakuwaka moins cher. Usingoe shida zikuye, usingoe nini, Bile binajiletaka, on ne peut pas contrôler ça, mais jipatie raha, jipatie raha mu maisha, c'est très important. Usisahau hii maisha hii tunaishi tulimoya, na ile moya utaishi, profite na maisha. Prends ton temps kama uko na mtu mwenye unapendaka, ita ule mtu uko nasikia bien. Prends ton temps kama uko na mtu mwenye unaapreciaka, passe du temps avec cette personne. Prends ton temps ya kuambia bandugu yako, barafiki, mtu mwenye unaapreciaka, mwenye unapendaka, ke unampendaka combien ko mzuri, parce que hii monde il faut tunaikulako gisi Mungu anatupatia. Tusingoe wakati ya shida, tusingoe ni non. Jipatie raha kama uko na uwezo, biengine tubiachie Mungu. Haiko vile. Ndio maana le 10 avril tusikose ku conférence yetu ituko nayo Goma. Ita hii numero, niko pale na conférence Goma Cap Kivu le 10 avril itakuwa vendredi, le 17 avril Bukavu mu collège itakuwa nao vendredi. Merci sana kwa bashoza mabie, merci kwa bebiko na soutenir, merci kwa sponsor, merci kwa bebiko nozea watu billet benye abo abatakuwa. Tusukume hii injili na tukutanane à la prochaine. Peace.